Ndugu zenu katika dunia.
Our journey tonight begins in Russia.
Safari yetu jioni ya leo inaanzia Urusi.
Russia was locked in communism
Urusi ilifungwa na ukomunisti
for over 40 years.
kwa zaidi ya miaka 40.
It was against the law to have public meetings like this.
Ilikuwa kinyume cha sheria kuwa na mikutano ya hadhara kama huu.
You could be imprisoned for your faith,
Ungeweza kuwekwa gerezani kwa sababu ya imani yako,
for giving a Bible study in your home.
kwa kufanya mafundisho ya Biblia nyumbani kwako.
But in 1991,
Lakini mwaka 1991
the doors in Russia opened,
milango ya Urusi ikafunguka
and God began working miracles.
na Mungu akaanza kutenda miujiza.
God began opening some incredible doors.
Mungu akaanza kufungua milango ile ya ajabu.
And in 1992, we were invited to come to the Kremlin Auditorium.
Na mwaka 1992 tukaalikwa kwenda katika ukumbi wa Kremlin.
This is where the Communist Party met.
Hapa ndipo kile chama kikuu cha ukomunisti kilipokuwa kikikutania.
This is where the great Russian leaders spoke.
Hapa ndipo viongozi wakuu wa Kirusi walipohutubia.
We were to come there to open the Word of God,
Tulikaribishwa pale kufungua neno la Mungu,
to share the truth of God's Word.
kueleza ukweli wa neno la Mungu.
And Jesus said in John 8, verse 32,
Na Yesu alisema katika kitabu cha Yohana 8 mstari wa 32, nanyi mtaijua kweli,
you shall know the truth, and the truth shall set you free.
nayo kweli itawaweka huru.
And there at Plahana University, there at the Kremlin Auditorium,
Na pale katika ukumbi wa Kremlin tulipofika mara ya kwanza, tukaenda kwa wale wa maafisa, tukasema tunataka kuweka Biblia
when we first came, I said to the officials, we want to put a Bible in the hands of every Russian person who comes to our meetings.
kwa mikononi mwa kila Mrusi anayekuja katika mikutano yetu.
The official said, you can speak in the auditorium,
Maafisa wale viongozi wakasema, mnaweza kuhutubia kwenye ukumbi,
but you cannot bring in Bibles.
lakini hamwezi kuingiza Biblia.
How do we know there are Bibles in those boxes?
Lakini tunajua ya kwamba kuna Biblia,
You cannot bring in Bibles.
Hatuwezi kuingiza Biblia.
We wanted to bring in 2,000 Russian Bibles.
Tulitaka tuingize Biblia 20,000 za Kirusi.
20,000.
Biblia 20,000 za Kirusi.
The official said no.
Huyu kiongozi maafisa wakasema la.
The security in the Kremlin Auditorium
Usalama katika jumba hili la Kremlin
is some of the tightest in the world.
ni moja ya usalama mkali zaidi kuliko yote duniani.
They said to me, Pastor, you can carry your Bible, but not one other box comes in.
Wakaniambia, mchungaji, unaruhusiwa kubeba Biblia yako, lakini hakuna hata boksi moja la Biblia linaloruhusiwa kuingia hapa.
We prayed, God, you said, you shall know the truth, and the truth shall set you free.
Tukamwomba Mungu, ulisema tutaijua kweli, nayo kweli itatuweka huru.
We want to put Bibles in the people's hands.
Tunataka kuwakamatisha watu Biblia wawe nazo mikononi mwao.
God, work a miracle.
Hebu fanya muujiza.
The authorities came back to us,
Haya mamlaka husika yakaturejea, yakatuambia, tumefikiri tena,
and they said, we have thought about it. We will send Russian army trucks,
tutatuma magari ya kijeshi ya Urusi
and they will carry the Bibles.
na wataleta Biblia.
I said, praise God.
Nikasema Mungu asifiwe, Mungu asifiwe.
Praise God. If the Russian soldiers want to be our ushers, that's great.
Na kama waaskari wa Kirusi watakuwa sasa mashemasi, vyema.
And the Russian soldiers, some who had imprisoned believers
Na hawa askari wa Kirusi ambao walikuwa waumini waliokuwa gerezani, wakija na majeshi ya kijeshi, wakaleta
with Russian army trucks, delivered 20,000 Bibles.
Biblia 20,000.
You know, the Bible says, John 17, verse 17,
Unajua Biblia inasema katika Yohana 17 mstari wa 17,
sanctify them through truth.
uwatakase katika kweli, neno lako ndiyo kweli.
Your word is truth. When you put a Bible in a person's hand,
Unapoweka Biblia mkononi mwa mtu,
it strengthens their faith.
inaimarisha imani yake,
And that faith cannot be shaken.
na hiyo imani haitatikiswa.
The first night I was going to preach in the Kremlin Auditorium,
Usiku wa kwanza ambapo ningekuwa nihubiri sasa katika ukumbi wa Kremlin, rafiki yangu mpendwa
my dear friend, Pastor Kulikov stood next to me,
mchungaji huyo alikuwa ameketi karibu nami, akaanza kulia, akaanza kulia.
and he began to cry. He began to cry. He was an old, old man.
Alikuwa mzee,
He had been in prison for his faith for 5 years.
alikuwa amewahi kuwekwa gerezani kwa ajili ya imani yake kwa miaka 5, na katika miaka ile 5
At the end of that 5 years, they sent him to life exile.
wakamweka katika Ukimbizi au kifungo cha maisha.
They put him in a little village
Wakamtenga katika kijiji fulani hivi
in the Asiatic part of Russia.
katika sehemu ya Urusi.
He did not know the language.
Hakuweza kufanya chochote.
The people in that village spoke a different dialect.
Hakujua Kiingereza na hao watu walikuwa wanazungumza lugha zingine.
It was an uneducated village.
Ilikuwa kijiji ambacho hakikuwa na elimu ya kawaida.
He was an educated man.
Yeye alikuwa mtu msomi, akatengwa na familia yake, alitengwa na rafiki zake.
He was separated from his family, separated from his friends. The government said, you will live in this village the rest of your life.
Serikali ikasema utaishi katika kijiji hiki maisha yako yote.
He began to pray. He said, Jesus, I don't know why I'm here.
Akaanza kuomba, akamwambia Yesu, sitaki kufia hapa,
I don't know the reason for this.
sijui kwa nini niko hapa, lakini Yesu
But Jesus, you have strengthened me by your word.
umenitia nguvu kwa neno lako.
Jesus, I'll never give up my faith.
Yesu, sitakata tamaa kwa ajili ya imani hii.
Not far from that village
Si mbali sana kutoka katika kijiji kile kulikuwa na kanisa dogo la Kiadventisti, na ndani ya kanisa lile kulikuwa na mwanamke au binti hivi,
was a little Adventist church. And in that church was a young woman. Pastor Kulikov at this time was not married.
na alikuwa wakati huo hajaolewa.
He was not married.
Huyu mchungaji alikuwa hajaoa, na kulikuwa na huyu binti na alikuwa anaitwa Anna.
And there was a young woman, Anna by name. She had a vision one night.
Akapata njozi jioni njema, na malaika akamwambia utakutana mwanamume mchungaji kijana,
And the angel said to her, you will meet a man, a young pastor. His name is Mikhail Kulikov,
jina lake ni Bigeo Kulikov, na huyu atakuwa mmeo.
and he is to be your husband. Through a series of miracles,
Na kwa njia ya miujiza mfululizo iliyofuatana,
Pastor Kulikov was able to come to that little church.
huyu mchungaji Kulikov akafika kwenye kanisa hili dogo,
Eventually, he and Anna were married,
na kwa namna ya pekee wakaoana na huyu mama, na wana watoto 6, wavulana watatu, wasichana watatu.
and they had 6 children, 3 boys, 3 girls. All of the boys became pastors.
Wavulana wote wakawa wachungaji, wasichana wote wakaolewa na wachungaji.
All of the girls married pastors. And when Pastor Kulikov told me the story, this is what he said.
Na wakati Kulikov aliponiambia kisa hiki akasema hivi, akanambia waliniweka gerezani ili kuninyamazisha sauti yangu, wakanitenga katika ukimbizi kule ili kuninyamazisha.
You will love this. He said, they put me in prison to silence my voice. They put me in life exile to silence my voice. God sent me there to get married, to have a pastor's factory,
Mungu alinituma pale ili nioe, ili nitengeneze kiwanda cha wachungaji,
so I could produce pastors in the name of the Father, Son, and the Holy Ghost.
ili niweze kuzalisha wachungaji.
God is working miracles around the world.
Mungu anatenda miujiza duniani kote.
In Russia, from 1991 to 1994, in Moscow alone, 3,000 were baptized
Urusi tangu mwaka 1991 hadi 94 katika jiji la Moscow peke yake 3,000 walibatizwa
in the name of the Father, Son, and Holy Spirit.
katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
And today, your Russian brothers and sisters
Na leo ndugu zenu wa Kirusi
who are loving Jesus, who are keeping the Bible Sabbath,
wampendao Yesu, ambao wanaishika Biblia, Sabato ya Biblia, wanasubiri ujio wa Kristo, wao pia wanawasalimuni leo
who are waiting for the coming of Christ, they are greeting you today in Moscow's Olympic Stadium.
katika uwanja wa Olympic wa Moscow.
We held meetings for 18,000.
Tulikuwa na mkutano uliokuwa na wahudhuriaji 18,000
We had 1,800 we were going to baptize.
na 1,800 wakabatizwa.
One problem.
Tatizo moja,
We needed to find a place to baptize them.
ilipasa tupate mahali pa kuwabatizia.
So there was a lake we were going to baptize.
Hivyo kukawa na ziwa mahali ambapo tungewabatizia, lakini bado kukawa na tatizo.
But there was a problem. No place for the ladies to change.
Hapakuwepo mahali popote kwa ajili ya kubadilishia nguo kwa ajili ya wakina mama.
So we said only if we had a big tent,
Hivyo tukasema tukipata tu hema
we could make sections for the ladies to change.
tunaweza kufanya vyumba vidogo vidogo kwa ajili ya kubadilishia nguo kwa ajili ya wanawake.
Somebody said, there's a military hospital in Moscow,
Mmoja akasema kuna hospitali ya kijeshi hapa Moscow na wao wana hema.
and they have a tent. We did not know where the hospital was.
Hatukujua ile hospitali iko wapi, hatukujua hata jina lake.
We didn't know its name. There are probably 50 hospitals in Moscow,
Wana hospitali si chini ya 50 pale katika jiji la Moscow, na jiji kubwa lenye mamilioni ya watu.
a huge city of millions of people. We needed to find the tent in 2 hours.
Ilitupasa tutafute hema kwa saa 2 tu.
How do you find a tent in a city of millions within 2 hours that you have to have for the baptism
Unapataje hema katika jiji la mamilioni katika muda wa saa 2 ambalo ni lazima uwe nalo katika ubatizo?
when you have 40 or 50 hospitals?
Wakati una 50.
We got on our knees and we said, Jesus,
Ilipasa tupige magoti tumwambie Yesu, Yesu tuongoze tufike kwenye lile hema.
Jesus, lead us to that tent. I said to two of my associates,
Nikawaambia wasaidizi wangu wawili, enendeni mkalitafute hilo hema.
go find that tent. They got in a car.
Wakaingia ndani ya gari, wakaanza kuendesha gari.
Their Russian driver was there. As they were driving the streets of Moscow,
Walipokuwa wanapita katika mitaa ya Urusi na dereva huyo wa Kirusi,
an ambulance sped past them.
gari lile la msaada wa haraka likawapita haraka.
And my colleague said,
Na huyu msaidizi wangu akamwambia, lifuate hilo gari.
follow that ambulance. They followed it through the city streets,
Wakalifuata katika mitaa mbalimbali,
came to a large military hospital.
na ghafla wakafikia katika hospitali kubwa ya kijeshi.
The gates opened for the ambulance.
Mlango yakafunguka kwa ajili ya gari hili la msaada wa haraka.
They drove in.
Wakaingia ndani, wakanunua hema, wakarejea nalo.
They bought the tent, brought it back, and we praised God.
Tukamsifu Mungu.
Does God still work miracles?
Je, Mungu bado anatenda miujiza
For those that believe in his word,
kwa wale waaminio neno lake,
for those that step out in faith,
kwa wale ambao wanaamua kutembea kwa imani?
God still works miracles.
Bado Mungu anatenda miujiza.
Jesus said in Matthew 24, verse 14,
Yesu alisema katika Mathayo 24 mstari wa 14,
this gospel of the kingdom will be preached in all the world as a witness to all nations.
habari hii njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, ilikuwa ushuhuda kwa mataifa yote, na ndipo ule mwisho utakapokuja.
Then the end will come. God's message is going forward with power tonight.
Ujumbe wa Mungu unatoka kwa nguvu katika jioni hii,
And Russian Christians are greeting you.
na wale Wakristo wa Urusi wanawatumia salamu.
We travel to the country of the Ukraine.
Hebu tunakwenda pia katika nchi ya Ukraine.
There in the Ukraine, in the cultural center,
Pale Ukraine, katika kituo cha kitamaduni,
the former Communist Party building,
jengo la zamani la ukikomunisti,
in 1954, Nikita Khrushchev, leader of Russia,
mwaka 1954 yule Khrushchev alikuwa kiongozi, ambaye alikuwa kiongoza Urusi, alitoa hotuba mle akasema katika miaka 25
gave a speech, and he said, within 25 years, there'll not be one Christian in the Soviet Union.
hapata kuwepo na Mkristo hata mmoja katika Jamhuri ya Komunisti ya Kirusi.
Atheism will triumph.
Akasema huu pagani au ushenzi utatawala,
He said the myth of Christianity will be crushed.
na akasema Ukristo utamalizwa.
Then he laughed, and he said, when the last Christian dies,
Na halafu akacheka akasema Mkristo wa mwisho atakapokufa tutamchukua,
we will take them, stuff them like an animal,
tutamjaza vitu kama mnyama,
put them in a museum in Moscow,
tutamweka katika jumba la ukumbusho pale Moscow, ili vizazi vijavyo vitakapomwangalia watajua jinsi Mkristo alivyokuwa anafanana,
so future generations will know what a Christian looked like, because there will be no more Christians there.
kwa sababu wakati huo hapata kuwepo na Mkristo.
50 years after that,
Miaka 50 baada ya hapo
I walked into that same auditorium,
niliingia kwenye ukumbi ule ule
and we sent the message by satellite
na tukarusha matangazo kwa njia ya satellite,
over the most sophisticated system built by communist money.
na ndani katika, na kupita katika mfumo huu ambao ulikuwa wa juu zaidi uliowahi kujengwa, na maelfu wakaja wakasikia neno la Mungu,
And thousands came, and they heard the word of God, because Jesus and his message will always triumph.
kwa sababu Yesu na ujumbe wake daima vitashinda.
And thousands went and gave their lives to Christ in baptism.
Na maelfu zaidi wakatoa maisha yao kwa Yesu Kristo.
Ukrainian Christians,
Wakristo wa Ukraine,
your brothers and sisters in the Ukraine
ndugu zenu wa Kristo wa Ukraine
who believe these same Bible truths,
wanaoamini ukweli huu huu wa Biblia wanahubiri kwenu jioni ya leo.
they greet you tonight. Come with me to Europe, to the country of Hungary.
Hebu njoni nami katika Ulaya, katika nchi ya Hungary.
We were to hold an evangelistic meeting there.
Ilipasa tuendeshe mkutano wa kiinjilisti pale
In the days of communism, the auditorium was packed.
katika siku hizo za ukomunisti. Ili jumba ukumbi ulifurika, watu walikuwa na shauku
People were anxious to hear the great prophecies of the book of Daniel.
kusikia unabii mkuu wa kitabu cha Danieli.
They wanted to see how history and the Bible were fulfilled together.
Walitaka kuona jinsi ambavyo historia na Biblia vilitimilizwa pamoja.
We had one session at 5 o'clock,
Tulikuwa na kipindi cha kwanza saa 11,
but the interest was so great,
lakini shauku ilikuwa kubwa sana.
we had to have a second session at 7.
Ilipasa tuwe na kipindi kingine saa 1 jioni.
When I came the first night to the meeting,
Na Nilipokuja jioni ya kwanza kwa mikutano hii, nilitambua
I discovered that one of Hungary's leading rock bands
kwamba moja ya vikundi vinavyoongoza vya muziki wa rock katika Hungary
was going to have a rock concert at 9:30 in the same auditorium.
ilikuwa ifanye muziki wa dansi katika ukumbi ule ule.
The meeting at 5 o'clock went well.
Mkutano wa kipindi kile cha saa 11 ulienda vyema.
But when we opened the doors for the meeting at 7 o'clock,
Lakini tulipofungua malango kwa ajili ya mkutano kipindi cha saa 1 jioni,
hundreds of young people that came to the rock concert
mamia ya vijana waliokuja kwenye muziki wa dansi
thought that the rock concert was starting.
wakadhani ya kwamba sasa muziki ule wa rock ndio unaanza sasa.
So they rushed into the meeting.
Hivyo wakajaa na kufurika kwenye mkutano.
Hundreds of young people.
Mamia ya vijana
They weren't there to hear a message from God.
hawakuwa pale kusikiliza ujumbe kutoka kwa Mungu, na hivyo walikuwa na kelele.
Many of them were loud. It was hard for me to concentrate.
Ilikuwa ni vigumu kwangu hata kuweka kuwa makini.
And I went home that night. I went home that night
Na nilienda nyumbani siku ile nikiwa na huzuni.
sorrowful. I said, God, this is the first time in 40 years we had a meeting in Hungary.
Nikasema, Mungu, ni mara ya kwanza katika miaka 40 kuwa na mkutano namna hii hapa Hungary.
And God, it was so loud in the meeting.
Na Mungu, ilikuwa kelele mno katika mkutano ule.
People couldn't concentrate.
Watu hawakuwa makini.
The next night, I saw 4 young women.
Usiku uliofuata nikaona wanawake au wasichana wanne walikuwa wameketi katika viti vya kwanza mbele.
They were sitting in the front row. I went down to talk to them.
Nikaenda kuongea nao.
I discovered that one was a student at a communist university,
Nikatambua mmoja alikuwa mwanafunzi katika chuo kikuu cha ukomunisti
that none of them had believed in God.
na mwingine hakuamini juu ya Mungu,
3 of them worked for the communist government.
na watatu hawa wengine walikuwa wakifanya kazi kwa watumishi wa serikali ya kikomunisti.
And I said, why are you here?
Nikawauliza, kwa nini mko hapa?
They said, Pastor, something strange happened.
Wakasema, mchungaji, kuna jambo geni ambalo limetokea kwetu.
We came to a rock concert last night.
Tulikuja kwa ajili ya muziki jana usiku.
The doors were opened.
Malango yalifunguliwa.
Hundreds of young people rushed in.
Vijana mamia waliingia.
We couldn't get a seat.
Hatukuweza kupata kiti.
We stood 5 deep in the balcony.
Ilipasa tusimame kwenye ngazi mahali nyuma.
We couldn't hardly see you.
Hatukuweza kukuona kwa urahisi.
We couldn't see any graphics.
Hatukuweza hata kuona picha ya mambo katika viambaza.
But as you spoke, something touched our hearts.
Lakini uliponena, kipo kilichogusa mioyo yetu.
As you spoke, Jesus spoke to us.
Uliponena, Yesu alinena nasi.
We don't know anything about the Bible.
Hatujui chochote juu ya Biblia.
We don't know anything about Jesus.
Hatujui chochote juu ya Yesu.
Pastor, we came to a rock concert.
Mchungaji, tulikuja kwa ajili ya muziki wa rock.
But Pastor, we want to learn more.
Lakini mchungaji, tunataka kujua zaidi.
They came every night to the meetings.
Wakahudhuria kila jioni katika mikutano
And they found Jesus.
na wakakutana na Yesu.
They came to a rock concert.
Walikuja kwanza kwa ajili ya muziki wa rock
And they found Jesus, the Rock of Ages.
na wakakutana na Yesu ambaye ni mwamba wa karne zote,
And they were baptized in the name of the Father, Son, and Holy Spirit.
na wakabatizwa katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
That was in 1989.
Hiyo ni mwaka 1998.
20 years later,
Miaka 20 baadaye,
my wife and I went back to Hungary.
mke wangu nami tukaenda Hungary,
And I was looking for those girls.
na nikawa nikiwatafuta wale wasichana,
And my wife took a picture with them.
na mke wangu akapiga picha nao.
You can see it on the screen.
Mnaweza mkawaona katika viambaza.
Where were those girls 20 years later?
Hii ni miaka 20 baadaye.
Those girls that came to the rock concert.
Hawa waliokuja katika muziki wa rock,
The first married an Adventist pastor.
wa kwanza akaolewa na mchungaji wa Kiadventista,
The second married an Adventist pastor.
wa pili akaolewa na mchungaji wa Kiadventista, wa tatu akawa mwalimu wa Biblia.
The third became a Bible worker. Isn't God amazing?
Je, Mungu si wa kushangaza?
Doesn't God work miracles?
Je, si kweli ya kwamba Mungu anatenda miujiza?
You come to a rock concert
Waliokuja katika muziki wa rock, unaishia kuwa mke wa mchungaji.
and you end up being a pastor's wife. Jesus works on hearts.
Yesu anafanya kazi mioyoni mwetu.
Russian Adventists greet you tonight.
Na hawa Wakristo wa Hungary wanawasalimu.
Ukrainian Adventists greet you tonight.
Hawa Wakristo wa Ukraine wanawasalimu jioni ya leo.
European Adventists greet you tonight.
Hawa Waadventista wa Urusi wanawasalimu jioni ya leo.
Jesus is leading his people around the world.
Yesu anakutana na watu wake duniani kote.
Jesus said, go to how many nations?
Yesu alisema muende kwa mataifa mangapi?
Yote.
Yote.
Amen.
Go to all nations.
O mataifa yote,
Because Jesus is coming soon.
kwa sababu Yesu anakuja upesi.
One thing about Adventists, they believe that Jesus Christ is soon to return.
Jambo moja juu ya Waadventista, wanaamini ya kwamba Yesu Kristo atakuja upesi.
Their hearts beat with an anticipation of the coming of Christ.
Mioyo yao inadunda kwa matazamio ya ujio wa Yesu Kristo.
Jesus said in John chapter 14,
Yesu alisema katika Yohana sura ya 14 aya ya kwanza hadi ya 3, msifadhaike mioyoni mwenu.
verse 1 to 3, let not your heart be troubled. You have a troubled heart tonight?
Je, moyo wako unafadhaa?
Jesus says, let not your heart be troubled.
Yesu anasema moyo wako usifadhaike.
You believe in God, believe also in me.
Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
In my Father's house are many mansions.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi.
If it were not so, I would have told you, I go to prepare a place for you.
Kama isingelikuwa hivyo, ningaliwaambia. Na maana naenda kuandalia mahali.
And if I go and prepare a place for you, Jesus said, I will come again.
Basi mimi nikienda kuandalia mahali, Yesu alisema nitakuja tena.
What did Jesus say?
Yesu alisemaje?
Teach me to say it.
Nitakuja tena.
Nitakuja tena.
Yes sir.
Nitakuja tena.
I will come again.
Say it with me.
Nitakuja tena.
Takuja tena. Did Jesus promise that?
Je, Yesu aliahidi hilo?
Is Jesus coming again?
Je, Yesu anakuja tena?
Did Jesus say, Nitakuja tena?
Je, Yesu alisema I will come again?
Jesus doesn't make promises and not keep them.
Yesu hawezi akatoa ahadi asiyoishika au kuitunza.
Come with me to Cuba.
Hebu njoo nami katika nchi ya Cuba niwaoneshe muujiza.
I'm going to show you a miracle. An answer to prayer.
Jibu kwa ajili ya ombi.
The communist government
Serikali ya kikomunisti ikatukaribisha kuja Cuba
invited us to come to Cuba to hold an evangelistic meeting like this.
kuandaa na kuendesha mkutano wa kiinjilisti kama huu.
Cuba's an amazing country.
Cuba ni nchi ya ajabu.
The people are so creative, so resourceful.
Watu ni wabunifu sana, ni watu ambao ni wabunifu sana.
Thousands of Adventists in Cuba greet you tonight.
Maelfu ya Waadventista wa Cuba wanawasalimu jioni ya leo.
I was there at the 50th anniversary of the revolution there in Cuba.
Nilikuwa pale katika wakati wa sherehe za kukumbuka miaka 50 ya mapinduzi ya Cuba.
We met with the government officials
Tukakutana na maafisa wa kiserikali pale.
and we said, we have a request.
Tukawaambia
We would like to have a large public auditorium for our meetings.
tunaomba kupata fursa ya kuwa na ukumbi mkubwa wa mikutano.
They asked many questions.
Wakauliza maswali mengi.
And at the end, they said, you can have your meetings, but you can have them in an Adventist church.
Mwishoni wakasema mnaweza kuwa na mikutano, lakini mnaweza kuiendesha katika kanisa la Adventista Sabato.
It's very small, just sat a few hundred people.
Ni kanisa dogo tu ambalo linaweza kukusanya watu mia hivi.
But they said, you can have your baptism in a swimming pool,
Wakasema lakini huwezi kuwa na ubatizo katika,
but we can't give you a public auditorium.
mnaweza kuwa na ubatizo katika kisima cha ubatizo, lakini hamwezi kuwa na ukumbi.
We went back to the church and prayed.
Tukaenda kanisani tukaomba, tukaomba.
And we prayed. And here you can see on the screen
Kama mnavyoweza kuona kwenye kiambaza tukiomba.
an actual picture taking place with the pastors on their knees praying.
Na hii picha ni halisi mahali kilipotokea hiki. Wachungaji wakiwa wamepiga magoti wanaomba.
While we were praying, the president of the conference, president of the union's cell phone rang.
Wakati tukiwa katika kuomba, mwenyekiti wa union simu yake ikaita.
And it was the officials.
Walikuwa mmoja wa wale viongozi.
And they said, we've reconsidered.
Wakasema tumefikiri tena,
Not only can you have an auditorium,
si tu kwamba mtapata ukumbi,
we will give you the best auditorium in the city.
tutawapa ukumbi bora kuliko yote kwenye jiji,
You will not pay one penny for it.
na hamtalipa hata senti moja.
We will pay everything.
Tutalipa kila kitu.
Does God work miracles?
Je, Mungu anatenda miujiza?
Does God work miracles?
Je, Mungu hatendi miujiza?
Hundreds came by truck.
Mamia walikuja kwa malori,
They came to hear the word of God.
wakaja kulisikia neno la Mungu,
They came to hear about the Christ that would come again.
wakaja kusikia juu ya Kristo atakayekuja tena.
And there were 500 baptized in the swimming pool.
Na watu 500 wakabatizwa kwenye dimbwi la kuogelea, kwa sababu tunamtumikia Bwana Mungu
Because we serve a God whose message is going to all nations.
ambaye ujumbe wake unaendea mataifa yote.
Come with me to South America,
Njoo nami katika Amerika ya Kusini, ambapo katika Amerika ya Kusini
where in South America, over 3.5 million Adventists greet you.
kuna milioni 300 na zaidi wanawasalimu.
I stood in the largest soccer stadium in Lima, Peru.
Nilisimama katika uwanja mkubwa kuliko yote katika jiji la Lima, Peru.
60,000 people gathered there.
Watu 60,000 walikusanyika pale.
And in 1 week, 28,000 were baptized.
Katika juma moja watu 28,000 walibatizwa.
Millions are greeting you tonight.
Salamu nyingi za mamilioni nawaletea.
They are your brothers and sisters.
Hawa ni kaka na dada zenu.
They are Bible believing.
Wao ni waumini wa Biblia.
They have come to Jesus.
Wamemjia Yesu,
They are keeping the Bible Sabbath,
wanaishika sabato ya Biblia, wakifundisha na kuelewa pia ujumbe wa afya, wakiamini ya kwamba Yesu anakuja tena.
following the message of health, believing Jesus is coming again. They gathered in that stadium.
Walikusanyika katika uwanja huu wakati wa ubatizo.
During the baptism, we quoted John 3, verse 16.
Tulinukuu Yohana sura ya 3 mstari wa 16.
For God so loved the world
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee,
that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him
ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
shall not perish, but have everlasting life. Whoever believes.
Yeyote au kila anayemwamini.
We had made the appeal.
Tulifanya wito,
Hundreds, thousands came.
mamia maelfu walijitokeza.
One who came to be baptized
Mmoja wa wale waliokuja kubatizwa
was a general in the Peruvian army.
alikuwa jenerali katika jeshi la Peru.
When he came to be baptized, he had his army uniform on
Alipokuja kubatizwa alikuwa na mavazi au sare ya kijeshi amevaa
with all of his medals as a general.
na medali zake zote kama jenerali.
And we said to him, General, why are you coming with all your medals on?
Na tukamuuliza, jenerali, kwa nini unakuja ukiwa na sare na medali zako zote umezivaa?
Why are you coming with your Peruvian army uniform on?
Kwa nini unakuja umevaa sare ya jeshi la Kiperu?
He said, as a general, I must obey my true master.
Akasema, kama jenerali lazima nimtii Bwana wangu wa kweli ambaye ni Yesu, mfalme wa wafalme, Yesu aliye Bwana wa mabwana.
And Jesus is King of Kings. Jesus is Lord of Lords. And he was baptized in his general's uniform.
Na akabatizwa akiwa amevaa sare ya kijeshi.
In the country of Brazil, we satellited our meetings.
Na katika nchi ya Brazil tulirusha matangazo kwa satellite,
And I was speaking in a church in Curitiba.
na nilikuwa naongea nahubiri katika kanisa la Katiba, nikapitisha zile kadi za utambulisho, nikatoa wito watu wa kubatizwa wanaohitaji kubatizwa.
I passed out the cards, made an appeal for people to be baptized. Many took the cards.
Wengi wakachukua zile kadi au vyeti.
A young man who had been a drug dealer,
Kijana mmoja ambaye amekuwa akiuza madawa ya kulevya, amehusika katika kuuza madawa ya kulevya, akamsikia Yesu Kristo.
involved in the drug business, he knew Christ, but he drifted away from Christ.
Alikuwa amemjua Yesu lakini akatanga mbali na Kristo.
But he took the card that night,
Akachukua ile kadi jioni ile na akaandika,
and where it said, tonight I want to make my decision to follow Jesus in baptism.
akasema moyoni ya kwamba leo nitafanya uamuzi kumfuata Yesu kwa njia ya ubatizo.
This drug dealer made his decision.
Na huyu muuza madawa ya kulevya akafanya uamuzi, naye akasema, nimemaliza, ni safi mimi, nataka kumfuata Yesu.
And he said, I'm done, I'm clean. I want to follow Jesus. He did not turn in the card.
Lakini hakuirudisha ile kadi, akaiweka mfukoni mwake.
Put it in his pocket. Wanted to show it to his brother.
Akaamua kwamba atamuonyesha kaka yake, alitaka kumuonyesha mama yake.
Wanted to show it to his mother. He was going home that night.
Alikuwa anarejea nyumbani jioni ile,
He owed money to another drug dealer.
alikuwa anadaiwa fedha na muuzaji wa madawa ya kulevya mwingine.
When he knocked on the door of his house,
Alipobisha hodi kwenye mlango wa nyumba yake, nyumba yao, huyu muuza madawa mwingine
the other drug dealer pulled up and shot him dead.
akamfikia pale, akampiga risasi, akamuua.
The night he made his decision that sealed his eternal life,
Usiku aliofanya uamuzi huu ambao ulitia muhuri uzima wake wa milele, alipigwa risasi na kuuawa katika mazishi.
he was shot dead. At the funeral, hundreds came.
Mamia wakaja.
His mother took out the card
Mama yake akaitoa ile kadi akasema, Mungu asifiwe, japo mwanangu ameuawa katika mkutano ule,
and she said, Praise God, although my son was killed at that meeting, he sealed his eternal life.
alipigiwa muhuri uzima wake wa milele.
I want to see my son again in heaven.
Ninaangalia na tumaini kumwona mwanangu mbinguni.
Seal your decision for Christ tonight,
Hebu utiwe muhuri uamuzi wako leo kwa ajili ya Kristo,
because Jesus is coming soon.
kwa sababu Yesu anakuja upesi.
2 Corinthians 6 verse 2, the Bible says,
Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 2, Biblia inasema,
Behold, now is the accepted time.
tazama sasa ndio wakati uliokubalika,
Behold, now is the day of salvation.
sasa ndio wakati wa wokovu katika dunia yote, Kama ilivyokuwa Nuhu, kama Ibrahimu, kama Musa, kama Mtume Paulo, duniani kote
All over the world, like Noah, like Abraham, like Moses, like the Apostle Paul, all over the world, God is gathering his people.
Mungu anakusanya watu wake.
Let me tell you the story of the blood-stained Bible.
Hebu ngoja niwaambie kisa cha Biblia iliyokuwa imewekewa doa la damu.
I held this Bible in my hands.
Nilikuwa na Biblia hii mikononi mwangu.
If you can see the picture, you see the blood on the Bible.
Na kama unaweza kuona katika kiambaza picha hii, unaweza kuona damu katika Biblia.
Many, many years ago, the man that was holding this Bible,
Miaka mingi iliyopita, mtu aliyekuwa ameshikilia hii Biblia siku moja ya Sabato asubuhi,
on a Sabbath morning, the vigilantes came in.
na
The criminals came in.
wale wahalifu wakaingia, hawa waasi wakaingia, wakampiga risasi mtu huyu,
The rebels came in. They shot this man. He fell across this Bible you see on the screen.
akaiangukia hii Biblia unayoiona kwenye kiambaza chako, na unaweza kuiona damu katika Biblia.
And you see the blood on the Bible. I held the Bible in my hands.
Nilishikilia Biblia mikononi mwangu.
He was instantly killed.
Aliuawa pale pale, mkewe akauawa.
His wife was killed. But they had a little baby.
Walikuwa na mtoto mchanga
And they lived on the first floor.
na walikuwa naye katika ghorofa ya kwanza.
Before she was shot, she handed the baby out the window
Kabla hajauawa, huyu mama akatupa mtoto kupitia kwenye dirisha,
to some random person passing by.
na ikamfikia mtu aliyekuwa anapita tu.
The boy grew up, never knowing his father, never knowing his mother.
Huyu mtoto alipochukuliwa akakua, kamwe hakujua baba yake, bila kujua mama yake kamwe.
They had been killed.
Waliuawa,
He never knew his Adventist background.
wala hakujua mazingira usuli ya Waadventista wale.
But one day, he began inquiring about his father and mother.
Lakini siku moja akaanza kuulizia juu ya baba yake na mama yake, na akatambua
And he discovered that his father was a Christ-centered, Bible-believing Adventist Christian.
ya kwamba baba yake alikuwa mtu aliyejikita katika Ukristo wa kweli na Uadventista wa Biblia.
That man came to the meetings, and he was baptized.
Mtu huyu akahudhuria mikutano, akabatizwa,
And he said, I want to meet my father in heaven.
akasema nataka nikutane na baba yangu mbinguni.
When he was baptized, we told the story of his father being killed.
Alipobatizwa, tukaeleza kisa hiki juu ya baba yake aliyeuawa,
And a man stepped up out of the audience.
na mtu mmoja akainuka kutoka katika ukumbi huo akamwambia huyu mtu, baba yangu ndiye aliyemuua baba yako, na mimi pia nataka nibatizwe.
And he said to this man, my father was the one that killed your father. And I want to be baptized too. And both of them embraced.
Na hawa wawili wakakumbatiana, kwa sababu ni ndugu katika Kristo leo.
And they are brothers in Christ today. God's Holy Spirit is working around the world.
Roho Mtakatifu wa Mungu anafanya kazi duniani.
1 Thessalonians chapter 4, verse 16 says,
Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wa 16 inasema,
the Lord himself shall descend from heaven
Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni na mwaliko na sauti ya malaika mkuu, waliokufa katika Kristo watafufuka kwanza,
with a shout, with the voice of the archangel. The dead in Christ will rise first, and they which are alive and remain
na wote waliobaki, waliosalia hai
shall be caught up together with them to meet the Lord in the air.
watanyakuliwa pamoja nao kumpokea Bwana hewani.
They're greeting you from Russia tonight, greeting you from Ukraine tonight, greeting you from Europe tonight, greeting you from South America tonight, greeting you from Inter-America tonight.
Salamu zinakujia kutoka Urusi, kutoka Ukraine, salamu kutoka Ulaya jioni ya leo, salamu kutoka Amerika ya Kusini jioni ya leo, salamu kutoka Amerika ya Kati jioni ya leo.
The Bible says that together, Bible-believing, Christians saved by grace,
Biblia inasema pamoja watu wanaoamini Biblia, Wakristo waokolewao kwa neema, wanaoishika Sabato ya Biblia, wenye shauku ya ujio wa Kristo, watanyakuliwa pamoja kumlaki Yesu.
keeping the Bible Sabbath, who are longing for the coming of Christ, will be caught up together in the air to meet Jesus. Come with me to China tonight.
Njoni pamoja nami China jioni ya leo.
Where are we going tonight?
Tunakwenda wapi sasa?
China.
China.
A church we're putting on the screen.
Kanisa unaloliona kwenye kiambaza, Shenyang katika China,
Shenyang, China. 7,000 to 8,000 members keeping Sabbath in this church.
washiriki 7,000 hadi 8,000 wanashika Sabato katika Shenyang.
400,000 of your brothers and sisters in China greet you tonight.
400,000 zaidi wanaoshika Sabato katika China wanawasalimu jioni.
Who wants to greet China tonight? Raise your hand.
Wangapi mnataka kuwasalimu China jioni ya leo?
Your brothers and sisters are greeting you tonight.
Mnaweza, hamwezi kuzuia kusalimiwa na China leo.
Isn't heaven going to be amazing?
Je, mbingu haitakuwa ya kushangaza?
Meeting our brothers and From all over the world.
kukutana na kaka na dada zenu katika dunia yote.
The Adventist Church is not some small little movement.
Kanisa la Waadventista wa Sabato sio jumuiya kadogo,
It is a worldwide movement.
ni jumuiya ya dunia nzima.
You talk about African choirs, I love them.
Hebu nena juu ya kwaya za Kiafrika ninazozipenda, lakini hebu tazama hii taswira au picha katika kiambaza.
But you look at this picture on the screen. If you're sitting here, you can look back over there, look there.
Unaweza kuangalia pale pale au pale.
This choir has about 300 people in it.
Kwaya hii ina waimbaji takriban 300.
And our Chinese choirs, like our African choirs, are singing the songs of heaven.
Ni kwaya za Kichina kama zilivyo kwaya za Kiafrika, zinaimba nyimbo za mbinguni.
I think in heaven, we'll have a choir a million strong or more.
Nadhani mbinguni tutakuwa na kwaya yenye waimbaji milioni na zaidi katika kama Afrika, katika wa Amerika wa Kusini, watu wa China, watu wa Urusi,
And Africans and South Americans, Chinese and Russians, all singing in the language of heaven, worthy, worthy is the Lamb.
wote wakiimba katika lugha ya kimbingu, umestahili, umestahili mwana-kondoo.
There in heaven, meeting with our brothers and sisters.
Pale mbinguni tukikutana na kaka na dada zetu.
Come with me tonight to the great continent of India
Njoo pamoja nami jioni ya leo katika bara zito nzuri la India
with more than 1 billion people,
ambalo lina wakazi zaidi ya bilioni 1,
more than a million Adventist Sabbath keepers in India.
zaidi ya milioni 1 ambao ni Waadventista wanaoshika Sabato India.
God's working miracles in India.
Mungu anatenda miujiza India.
A lady came to our meetings in India.
Mwanamke mmoja alikuja katika mikutano pale India,
She had been studying the Word of God.
amekuwa akijifunza neno la Mungu, na alipokuwa akijifunza neno la Mungu
And as she studied the Word of God, she came across the truth about death.
alisikia ukweli juu ya kifo.
The Bible says in Ecclesiastes 9, 5 and 6,
Biblia inasema katika Mhubiri sura ya 9 mstari wa 5 na wa 6,
the living know that they shall die, but the dead don't know anything.
walio hai wanajua watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote.
And this lady said, I've always thought
Huyu mama akasema, ingawa ni hivyo
that the soul left the body at death.
ya kwamba nafsi inapoondoka katika mtu anapokufa, akagundua ukweli
She discovered the truth that death is but a rest till Jesus comes.
ya kwamba kufa ni pumziko mpaka Yesu aje.
The Bible says their hatred, their envy have now perished.
Biblia inasema ya kwamba sasa walioyapenda na walioyachukia yote vimeisha.
This woman kept studying.
Huyu mwanamke akaendelea kujifunza, akajifunza na kugundua Biblia, Sabato ya Biblia.
She discovered the Bible Sabbath. And she said, I must follow Jesus.
Akasema lazima nimfuate Yesu.
Here's an amazing truth.
Sasa ukweli wa kushangaza uko hapa India leo, katika usiku huu watu wanaigundua Sabato na wanapata baraka.
In India tonight, right this very night, people are discovering the Sabbath that God blessed, that God sanctified, that God rested upon.
Ile baraka, Sabato iliyobarikiwa na alipostarehe na kuitakasa.
Here's an amazing truth.
Huu ukweli wa kushangaza uko hapa.
When you and I read our Bibles in Mwanza, Tanzania tonight,
Wewe nami tunaposoma Biblia hapa Mwanza jioni ya leo,
and when we read in Exodus 20, verse 8,
tunaposoma Kutoka sura ya 20 mstari wa 8,
and when you read in Swahili,
na unapoisoma katika Kiswahili,
there's somebody reading in the Indian languages,
yupo asomaye katika lugha za Kihindi,
and they're reading the same Sabbath commandment
wanaisoma amri hiyo hiyo ya Sabato
that says, remember the Sabbath day to keep it holy.
isemayo ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Why did God say remember?
Kwa nini Mungu alisema ikumbuke?
Because he knew we would forget.
Kwa sababu alijua tutasahau.
6 days shalt thou labor.
Siku sita fanya kazi,
And written with the finger of God,
na imeandikwa kwa kidole cha Mungu,
the seventh day is the Sabbath of the Lord your God.
siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
There are over a million keeping Sabbath in India.
Kuna zaidi ya watu milioni wanaoishika Sabato pale India.
Brothers and sisters in India,
Kaka na dada walioko India wanawapatia salamu.
greet you tonight. But come with me to the continent of Africa.
Hebu njoo nami sasa katika bara la Afrika.
Are you ready to go to Africa tonight?
Je, upo tayari kuwa nami katika Afrika jioni ya leo?
Come with me to the continent of Africa.
Hebu njoo nami katika bara la Afrika.
More than 5 million Bible-believing, Sabbath-keeping Adventists.
Zaidi ya Waadventista wa Sabato wanaoishika Sabato ya kibiblia milioni 5
Come with me to Angola tonight.
katika nchi ya Angola.
The Prime Minister gave us his soccer stadium to preach in.
Waziri mkuu akatupatia uwanja wake wa mpira wa kandanda ili tuhubirie pale.
When I preached in that stadium in Angola and made the appeal, 2,000 people or more gathered to get ready for baptism.
Nilipohubiri katika uwanja ule pale Angola na kufanya wito, watu zaidi ya 2,000 walikusanyika ili kupata ubatizo.
In Angola tonight, the Spirit of God is being poured out.
Angola leo Roho Mtakatifu wa Mungu anamwagwa.
Here they are on The screen, gathering around the track in Angola,
Unaweza kuwaona katika kiambaza sasa wakiwa wamekusanyika kando kando ya zile njia pembeni ya uwanja,
saying, yes, Jesus, we want to be baptized.
wakimwambia Yesu, ninataka kubatizwa,
Come with me to the far bush country tonight,
hebu nifuate mpaka katika nchi ile ambapo ni ya pori kabisa,
where deep in the bush they're being baptized.
kule ndani porini ambapo watu wanabatizwa.
Come with me tonight to a place called Mwanza.
Njoo nami jioni ya leo kwa mahali kabisa paitwapo Mwanza.
How many of you ever heard of Mwanza?
Wangapi mmewahi kuisikia Mwanza?
Look on the screen tonight.
Hebu angalia kiambaza jioni ya leo.
Look on the screen.
Hebu angalia kiambaza.
Here's a lake called Victoria.
Kuna ziwa liitwalo Victoria.
And last Sabbath in Mwanza, who can say praise God?
Sabato iliyopita katika mji wa jiji la Mwanza, tunaweza kusema Mungu asifiwe.
1,089 were baptized. And this Sabbath more will be baptized.
1089 walibatizwa, na wengine sabato ijayo watabatizwa.
Come with me to Rwanda,
Njoo nami mpaka Rwanda,
where pastors ride their bicycles.
ambapo wachungaji wengine wanatembea kwa baiskeli zao.
And this last year, 100,000 were baptized.
Na mwaka uliopita zaidi ya 100,000 walibatizwa.
Come with me to Ghana, where a number of years ago, 20,000 were baptized.
Njoo nami katika nchi ya Ghana, ambapo miaka michache iliyopita 20,000 na zaidi walibatizwa.
Come with me to South Africa.
Njoo nami katika nchi ya Afrika ya Kusini,
And there at the Telecom Stadium,
na pale katika uwanja wa Telkom
12,000 gathered.
ambapo zaidi ya 12,000 walikusanyika, na kwa siku ile moja
And that one day, 1,000 were baptized.
zaidi ya 1,000 walibatizwa.
God is moving.
Mungu anatenda.
God is doing something special.
Mungu anafanya jambo fulani maalum, kutoka Urusi hadi Uchina, hadi Ulaya, hadi Amerika ya Kati, hadi Amerika ya Kusini, hadi Amerika ya Kaskazini, hadi Asia, hadi Ufilipino, hadi Afrika, hadi India.
From Russia to China, to Europe, to Inter-America, to South America, to North America, to Asia, to the Philippines, to Africa, to India. The message of the soon coming of Christ is going out.
Ujumbe wa ujio wa upesi wa Yesu Kristo unapita, unaenda.
Men and women are walking in the water to be baptized.
Wanaume na wanawake wanatembea na kuingia kwenye maji ili wabatizwe.
Come with me to Nigeria.
Hebu njoo nami katika nchi ya Nigeria.
We were holding our meetings in a stadium.
Tulikuwa tukiendesha mikutano kwenye uwanja.
It was an outdoor stadium.
Ilikuwa uwanja wa wazi.
The witches were angry.
Wale wachawi walikasirika, wakaombea ghasia ya dhoruba ili iweze kuvuruga uwanja.
They prayed for a storm that would destroy our stadium. It had been sunny all day.
Kulikuwa na jua kali siku nzima, lakini nilipoweka mguu katika uwanja, dhoruba ikaja,
When I put my foot in the stadium, the storm came, and it came so fiercely.
na ikaja vibaya.
Rain came down, wind came, and the witches cried out,
Mvua ikanyesha, upepo ukapuliza, na wale wachawi wakapiga kelele, sasa Mungu wenu yuko wapi?
"Where is your God now? Where's your God now?"
Mungu yuko wapi huyo?
The storm got larger and larger.
Hiyo dhoruba ikawa kubwa zaidi na zaidi.
I talked to the people.
Nikaongea na watu,
The people ran and hid under the stands.
watu wakajificha katika zile ngazi,
I said, this may appear to be a defeat for the true God.
na nikasema hapa ndipo tutaona jinsi ambavyo Mungu wa kweli atashinda.
The storm looks like it's destroying the stadium.
Hii dhoruba inaonekana kama inaharibu uwanja,
But you come back tomorrow night.
lakini hebu mrudi kesho jioni, Mungu atatenda muujiza.
God's going to work a miracle. Here's a picture of the stadium.
Unaweza kuona picha ya uwanja ulivyokuwa ukiwa umevurugwa kabisa,
Totally destroyed. Wind blew the chairs over the stands.
upepo ukawa umepuliza viti kabisa katika uwanja.
Total devastation.
Kulikuwa na vurugu, fujo kabisa uwanjani.
How could we ever get ready for the next night?
Tunawezaje kujiandaa kwa ajili ya jioni ya kesho?
Look at our screens, totally destroyed.
Mnaweza kuona viambaza vyetu vilivyokuwa vimeharibiwa.
Rebar this thick, metal, steel this thick, bent like a stick.
Ni vyuma, hata sio misumari tu, lakini vyuma vimekunjwa.
I prayed all day.
Niliomba siku nzima na tukapanga tena uwanja, tukaweka tena vifaa vya satellite.
We reset up the stadium, reset up our satellite equipment. All day I prayed.
Siku nzima niliomba, nikamwambia Mungu, tafadhali fanya muujiza, tafadhali Mungu fanya muujiza.
I said, God, work a miracle tonight. God, work a miracle. Have you ever seen a picture of a miracle?
Je, umewahi kuona picha ya muujiza?
You're going to see a picture of a miracle on the screen.
Je, umepata kuona picha ya muujiza?
There it is on the screen.
Na hivi unaweza kuona katika kiambaza.
When I stepped into the stadium that night,
Nilipoingia katika uwanja jioni ile tena,
put that picture back on the screen, please.
hebu rudisha tena ile picha, unaweza ukaiona hii.
You got to see this miracle. Stepped into the stadium that night.
Nikaingia katika uwanja jioni ile,
It was dark all around the stadium.
kulikuwa na giza katika uwanja.
What do you see in the center of the picture? You see it with your eyes.
Unaweza ukaona jinsi wingu jeusi lilivyofunika.
You see square white clouds
Unaona wingu kama mstati au kama mraba hivi,
that are that the light is shining through.
na nuru iliyokuwa inang'aa.
That Came over the stadium.
Na ikaja lile wingu likaja juu ya uwanja, likazunguka uwanja na kukawa na hali ya kutaharuki.
It stormed all around the stadium. Devastation all around. But the people looked up that night
Watu wakaangalia juu jioni ile na wakashuhudia muujiza.
and they saw a miracle. The white clouds were over the stadium.
Hili wingu jeupe likiwa limezunguka uwanja, hakukuwa na mvua ikinyesha,
No rain was taking place. And God worked a miracle.
na Mungu akafanya muujiza
And hundreds came to Christ.
na mamia wakamjia Kristo.
Why is God working so powerfully today?
Kwa nini Mungu anafanya kwa kazi kwa nguvu hivi leo?
Why is the message going around the world?
Kwa nini ujumbe unakwenda hivyo katika dunia yote?
Why is it that miracles are taking place?
Kwa nini kuna miujiza mingi kiasi hicho inatokea?
Because Jesus is coming soon.
Kwa sababu Yesu anakuja upesi.
Jesus is coming soon.
Yesu anakuja upesi.
Jesus is coming soon.
Yesu anakuja upesi.
So he's giving his appeal around the world.
Na hivyo anatuma wito wake duniani kote.
He's appealing to men and women tonight.
Anawaita wanaume na wanawake jioni ya leo.
This is your night.
Huu ni ujio, hii ndio jioni yako ili kumrejea yeye na kubatizwa.
This is your night. If you've not been baptized, God is calling you.
Mungu anakuita.
He's calling you to unite with brothers and sisters around the world.
Anaita pamoja na kaka na dada katika dunia nzima.
If you were baptized and you drifted away, God is calling you to come back.
Kama ulipata kubatizwa na ulitanga mbali, Kristo anakuita urudi.
He has brought you to this place.
Amekuleta mahali hapa.
Watching tonight by satellite, Jesus is calling you.
Unapotazama jioni ya leo kwa njia ya satellite, Yesu anakuita.
Will you respond to his call tonight?
Je, unaitikia wito wake jioni ya leo?
Will you listen to his voice tonight?
Je, unaisikiliza na kuisikia sauti yake jioni ya leo?
Will you sense his convicting power tonight?
Je, unasikia nguvu yake inayosadikisha jioni ya leo?
Will you say, Jesus, I choose life tonight.
Je, utasema Yesu, ninakubali maisha jioni ya leo.
Jesus, I choose life tonight.
Ninachagua uzima jioni ya leo.
Let's stand together.
Kama unaweza simama.
And if you want to choose life, if you want to be baptized, if you want to go through the water, if you want Christ's peace, if you want Christ's forgiveness, if you want Christ's strength,
Kama unachagua maisha uzima na unataka kubatizwa, kama unataka kuingia kwenye maji, kama unataka amani ya Kristo, kama unataka msamaha wa Kristo, kama unataka nguvu ya Kristo, nitakwambia jioni ya leo, hebu njoo, njoo.
I'm going to say to you tonight, you just come, come. And tonight, I'm going to do something special.
Na jioni ya leo nitafanya jambo maalum.
I'm going to come down myself to greet you.
Ninashuka na mimi hapa ni wasalimu.
I want to shake your hand.
Ninataka kushika mkono wako.
I want to pray over you tonight.
Ninataka kuomba kwa ajili yako.
If you want to be baptized, God is speaking tonight.
Kama unataka kubatizwa, Mungu ananena jioni ya leo.
I'm going to pray over these.
Nitaomba kwa ajili yako.
I'm going to be walking up and down over this line.
Nitakuwa nikitembea kushoto na kulia sehemu zote katika eneo hili.
Wherever you are tonight, come to Jesus.
Popote ulipo jioni ya leo, hebu njoo kwa Yesu.
Come to Jesus.
Mjie Yesu.
Come for baptism.
Hebu uje kwa ajili ya ubatizo.
Come for baptism.
Njoo kwa ajili ya kubatizwa, na nitaomba kwa ajili yako.
I'm going to be praying. I'm going to go up and down the line praying over you.
Nitakuwa nikipenda nikitembea eneo lote kwa ajili ya kuomba kwa ajili yako.
Come to Jesus tonight. Let Jesus touch you tonight.
Yesu akuguse jioni ya leo.
Let Jesus strengthen you tonight.
Yesu akutie nguvu jioni ya leo.
Brothers and sisters around the world
Kaka na dada duniani kote wanawasalimuni, wanakusalimu katika jina la Baba,
are greeting you in the name of the Father. They're greeting you in the name of the Son.
wanakusalimu kwa jina la Mwana, wanakusalimu kwa jina la Roho Mtakatifu.
They're greeting you in the name of the Holy Spirit. Those of you that have come, those of you that have come, I want you to bow your heads.
Wale ambao mmekuja, wale ambao mmekuja, ninaomba muinamishe nyuso zenu.
I want you to pray.
Wale ambao tumekuja hapa mbele, inamisha uso wako.
Those of you that have come, before I pray, I want you to pray.
Wale ambao umekuja, hebu inamisha uso wako ukiongea na Mungu wako. Na kabla sijaomba, wengine bado wanazidi kuja.
Still more are coming. Just bring them tonight.
Nataka kuomba kwa ajili yenu.
Just bring them tonight.
Hebu jaribu kuwaleta.
Amen, amen.
Amina.
In the quietness, you pray.
Katika ukimya, hebu omba.
Just bow your head where you are.
Hebu inamisha uso wako, inamisha kichwa chako unapoongea na Yesu.
Talk to Jesus. Say, Jesus, tonight I'm giving you my life.
Mwambie Yesu, jioni ya leo, usiku huu nakukabidhi maisha yangu.
Tonight I'm giving you my life.
Usiku wa leo nakukabidhi maisha yangu.
Pray to Jesus.
Hebu ongea na Yesu.
I want you to pray this prayer after me.
Naomba nikukaribishe uombe hili baada yangu, fuatisha ninachokisema.
I want you to pray after me.
Hebu tafadhali omba kama mimi.
Are there others that you want to be baptized and you haven't gotten here yet?
Wako wengine ambao wanataka kubatizwa na bado hujafika hapa, tafadhali njoo tu ujiunge katika ombi.
Just come to join this prayer. Just come to join this prayer.
Hebu njoo tu ujiunge nasi katika ombi hili.
Pray after me.
Omba ukifuatisha.
Are you ready to pray?
Kama upo tayari kuomba,
Lift your hand if you're ready to pray.
nyoosha mikono yako tu.
I want you to pray after me.
Nakukaribisha uombe pamoja nami, ufuatishe.
Dear Jesus,
Mpendwa Yesu,
pray together.
tuombe pamoja.
Dear Jesus,
Mpendwa Yesu,
I come to you tonight.
ninakuja kwako jioni ya leo.
I give my life to you tonight.
Ninakupatia maisha yangu usiku huu.
Jesus, I want to be part of your people.
Yesu, ninataka kuwa sehemu ya watu wako.
I look forward to baptism.
Ninatazamia ubatizo.
Cleanse me from all my sin
Nitakase dhidi ya dhambi zote na unisamehe.
and forgive me. In Jesus' name, amen.
Katika jina la Yesu, amina.